Alright, Abi Skills from Rich Arts Group ndani ya kipindi cha uchambuzi wa nyimbo mpya Diamond Platnumz, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen, Extra Zuchu, Rayvanny and so on ndani ya karantini. Ya, hivi hii nyimbo unaionaje mwanangu?
Ni bonge la ngoma kwa mimi nimelielewa. Kwa wasanii wa mkoa wa Rukwa pia wapende kuiga. Tunazungumzia kuiga, ina maana watu waige ubunifu, hasa wasanii wanaofanya music. Kwa Diamond alichokifanya, kwa mimi kama mimi pia kuna vitu pia nimejifunza, kwa sababu ni ngoma ambayo inahusu karantini kuhusiana na masuala ya corona, lakini ameitoa kwa utofauti, mfano kama alivyotoa Roma na Stamina, ile inaitwa Tuchati.
Okay.
Watu wanabuni vitu ambavyo ni vizuri, na video mimi nimeifuatilia kwa asilimia kubwa, sijaona mandhari ya nje.
Ndio.
Kwa hiyo neno karantini wamelitendea haki vizuri.
Sema mimi kuna kitu kimoja hapo ambacho niko na doubt hapo, sijajua kwa labda kati ya yeye na kuna left to the right, yes, sijajua sasa kama yeye ndo alianza hiyo left to the right au hata namna kudance kwenye ile kwamba
Yeah. Na Harmonize, Harmonenga. Yes. To the right, yes. Mle mle.
uno likiteguka huwezi kunena, yani namna ya kudance ni kama sijajua sasa kwa kuwa karantini yeye ndo alianza kufanyeje kuianza kwanza
Ni kama wameangalizia fulani hivi. Ah, no, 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 Harmonize ameanza kutoa.
ndo alianza kutoa
Diamond atakuwa kamuiga Harmonize, lakini kuna baadhi
au tuseme kwa sababu Harmonize ni mwanafunzi wa Diamond, staili zote za WCB ndo zile zile zote ametoka amesha
Kwa nini wasingezitoa muda mrefu? Diamond ni mjanja sana.
lakini staili zote zile za Harmonize anazofanya zote zilianziaga chimbuko WCB.
Ah, ni sawa lakini
Kwa hiyo you never know kwamba huenda mazoezi aliyo huenda staili hawana mabadilishano tofauti na yale waliozoea.
Lakini vinategemeana, lakini yote na yote ni ubunifu, lengo ni moja, kukuza sanaa yetu ya Tanzania iweze kutambulika kimataifa. Lakini kuna dada mmoja anaitwa Zuchu, umemuona alivyopita.
Amejitahidi sana kwa kweli.
Kwanza amekatika, yani mimi sikuwahi kuona, nimejaribu kufuatilia video nyingi sana za Zuchu.
Alafu ile
Hii hapa katisha sana, pamoja na Maria Saraka.
alafu mimi nikajua labda kuna story moja nikasikia Zuchu anatoka na Rayvanny.
Ah, ni skendo tu, unajua mtu anapokuwa wewe kusikia hata Mr. Pimbi aliyokizungumza hapo juzi.
Kwamba anatoka naye.
Akawa anasema anatoka naye nini, akawa anaongeongea maneno, lakini pia kuna mastaa pia wameshirikishwa mle. Usipoangalia vizuri huwezi kujua. Mle nimemuona Gigy Money, nimemuona Amber Rutty. Nimeona madensa wanacheza na Queen Darleen pale. Ni kitu ambacho wamekifanya kizuri, afu ile style wameitendea. Wewe unashauri nini?
Mi nashauri wawe na umoja kama huo. Umoja ukiwepo kwa sababu unapo Gigy Money ameshirikishwa nani, yani inatupa wanda mkubwa sana.
Afu Lava Lava pia aisee ameimba.
Mfansi wa
Yaani kuna miondoko fulani hivi ambayo Lava Lava ameweza kuipita. Mimi mwenyewe yani sijaamini kama ni Lava Lava.
saizi amebadilika.
Ni tofauti kabisa na anavyoimbaga. Kuna Mbosso pale.
Okay.
Mbosso ameimba kipengele fulani hivi akiwa kwake. Mandhari waliotumia Mbosso wametumia kwake, kuanzia gari, kuanzia mjengo. Lakini mjengo wa Lava Lava sijaona.
Kwa ule mjengo ni
Wa Mbosso.
mjengo wa nani? Mjengo wa Lavalava bado hajamalizia kujenga
Diamond pia tumeona kwake. Ukifuatilia ile video ya karantini nimeona akiwa anaoga kote kule ni kwake.
pale, akiwa anaoga swimming pool pale.
Ukiangalia kule sehemu anakobadilishaga nguo nimeona kabati nini, wakati kabla ya kwenda karantini alichukua chukua maviatu nini. Kwa hiyo sijaona maeneo aliyoyatumia
Kwa Rayvanny ndo hatujaona
kwa Lava Lava. Lava Lava sijaona, kwa Rayvanny sijaona.
kwa sababu kwenye msafara kipindi wanatoka safari Rayvanny hakuwepo kwenye msafara.
Hivi ile video nahisi wameifanyia karantini.
Karantini, yes, wamefanyia karantini, yeah.
Ni karantini sawa. Lakini walipotoka kwa Diamond karantini nahisi wameenda na kwa Mbosso kwake.
Wameshuti, wameenda na kwa Mbosso. Okay,
Kwa sababu ametumia gari la Mbosso, ile nyumba aliyoitambulisha interview.
asema pale karantini si karibu na kwa Mbosso,
Oh, sawa sawa.
kwa Kibaha pale, kwa sababu karantini ilikuwa pale Kibaha na kwa Mbosso ni Kibaha. Kwa hiyo imekuwa muda mzuri wa kuchukua kushuka tu kidogo. Ujue kwa Mbosso pale nimefika siku moja pale, wakati kipindi kile tunaenda kumhoji, akatuonyesha mwanzoni nilifukuzwa, mara ya pili nikaenda sasa baada ya kuwasiliana na Mbosso.
Ah, kile kipindi ukafukuzwa, ulifukuzwa. Nataka kusema Ah, kile kipindi nimeshakumbuka, nishakumbuka. Vipi, mbona ile interview sijaiona mpaka sasa?
Ile interview bado iko kwenye nini, kwenye mpango, kwa sababu ni interview kubwa kwa sababu linaonyesha kabisa na kadi ya gari na funguo kwamba ni ya kwake.
Inatoka? Sawa sawa. Okay.
Tulikuwa tunafananisha
Yes, na kuna interview moja niliiona.
kwa watu walikuwa ili kuonyesha zaidi kwamba ile gari ni ya kwake, sio ya Tanasha Donna au sio ya mama yake na Diamond, Mama Dangote.
Akionyesha vitu kama hivyo. Ndio. Hebu turudi kwenye ngoma hii ya Karantini No Collaboration iliyofanyika na Wasafi TZ.
Hii collaboration hii kiufupi niseme kwamba ni ngoma ambayo nimeipenda, ni ngoma ambayo ina maudhui mazuri sana.
Umeionaje? Ndio.
Kwa hiyo hii ngoma tuseme Haijachangamka vile. Ni ngoma ambayo iko inachezeka lakini haijachangamka, na unaweza iko normal.
Iko normal yani kawaida. Unaweza ukacheza, usicheze.
Ukiangalia unaweza usicheze ya. Ukiangalia unaweza kwa ya kwamba ukisipoichunguza makini unaweza ukasema ni ngoma ya kawaida, lakini ni ngoma ambayo ni nzuri kabisa ukisikiliza vizuri na ukaifuatilia.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo sisi tuombe mashabiki tu kwamba wa WCB, Konde Music, King Music, na wengine wengine waisupport, waitazame, kwa sababu huyu ndo
Yes. Wa WCB pia waendelee kuwasapoti. Wakashatazama, unajua saizi iko number 1 trending.
sijajua
Imepostiwa nadhani mishale ya saa ngapi hivi? No, tumeangalia hapa.
saa 1 ina maana kwamba saa sita, saa sita, saa sita, okay.
Ni imepostiwa leo, imepostiwa mishale ya saa 6 hivi, kama sio saa 6 saa 5.
Kama ni saa 6 saa hizi ni masaa 12, I mean.
Saizi tunazungumzia na viewers 300,000. Ni masaa, hata masaa 24 bado.
300,000.
Kwa hiyo jamaa na mashabiki na watu wanamsupport. Vipi na ile ngoma ya Tuchati?
Ile tuchati saizi ina nini milioni 1 viewers, yes, yeah.
Tuchati nayo imetembea Roma na Stamina. Ina milioni 1. Wamejitahidi, ni tunazungumzia sanaa ni ubunifu. Shout out sana WCB.
Kwa hiyo tuseme kwamba yote na yote kitu walichokifanya ni kizuri, tumependa, lakini bado Diamond tunamdai ngoma yakiwa peke yake sasa.
Yeye kama yeye.
Yeye kama ana kitambo sana hajatoa ngoma.
Kama Zuchu vile. Si umeona Zuchu alivyofanya back to back hapa kama alivyofanya Slay. Kasharudi kwenye mstari.
Labda sijui kwa sababu alikuwa bado anamsupport kwanza msanii wao mpya.
Zuchu alikuwa anahamasisha kwa Zuchu, na Zuchu mimi namshukuru Mungu anazidi kupambana na wengi watazungumza, lakini mshauri akaze.
Oh, sawa sawa. Basi kwa kusema hayo, mimi nione kwamba inatosha, tuweze kuwapa sasa mashabiki muweze kucomment kwa kile ambacho mkiona kwenye hiyo ngoma, na nyie mtoe maoni yenu, tujue kwamba kitu tulichokijadili na nyie maoni yenu ni hayo hayo.
Yeah. Yes. Yeah, man.
Aha.
Je, Diamond kakopi yeye kwa Harmonize to the left to the right au hajakopi?
Ehe. Haya, hata kumcheza.
Yes, ulikuwa nami pia ni Alex Boy Chairman from Rich Artist Group. Tutakuletea segment nyingine zinazohusiana na sanaa ya mkoa kiujumla pamoja na siasa pia. Au unasemaje?
Yes, pamoja na Maujanja Official, usisahau kusubscribe, like na comment.